Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kwa kufanikisha jambo letu kumalizika salama. Na pia tunashukuru wananchi wa mkoa wa Morogoro kwa hiki ambacho walichotufanyia leo. Ni surprise kubwa. Unajua fika sehemu na kutaka, tulitegemea kwa sababu tunajua wananchi wetu wa Morogoro, tunawajua jinsi walivyo, wanavyotupenda wachezaji wao. Kwa hiyo tulitegemea, lakini pia ni surprise, unaona ndani mtiti nje mtiti. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Vipi unaweza kuwashukuru vipi pia ambao wanaenda kuanzisha mashindano haya?
Na hii mara pili, Hii mara pili ni jambo zuri, hamna mtu ambaye atapinga kwa hiki ambacho amekifanya hawa mabwana wadogo, maana ni wadogo zetu. Sisi kama mablaza zao tunawasapoti kwa namna yoyote ile, yani kwenye shida, kwenye raha, yani chochote kinachotokea. Unaona mwaka jana na mwaka huu tofauti. Lakini kikubwa ambacho mimi niseme tu kwao, yani waendelee kuwa na moyo huo huo, kwa sababu yani walichokifanya, hata wale ambao waliokuja kiwanjani pia ile 2000 yao tayari washachangia kwenda kuwasaidia wale ambao wenye uhitaji. Sababu leo ningekwambia utoke hapa na 2000 uende hospitali kampe mtu mmoja, huwezi kufanya hivyo. Lakini ile 2000 ulivyoitoa pale tayari ushachangia. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na jambo zuri kwa wale vijana wamelifanya, na ina imani serikali wameliona, basi miaka inayokuja ataendelea kuwaunga mkono zaidi ya hichi ambacho kimefanyika mwaka huu.
Kichuya, turejee kwenye mchezo ambao umecheza hii leo kati ya Kibwana na Jobu. Ulikuwa timu Jobu. Mmeanza kwa kushinda lakini mwishoni wamekuja wamerudisha magoli yote. Pengine shida ilikuwa wapi sasa mpaka mkaweza kuruhusu magoli mawili?
Kocha mjaongea naye kocha. Kocha maana ndo anajua. Yeye anajua.
Lakini leo ulikuwepo uwanjani, ulikuwa ukiona.
Mimi nilikuwepo, lakini si umeona sisi tuliwafunga kwa mistake zao na sisi tulifanya mistake wametufunga, lakini mwisho wa siku mshindi nani? Sisi.
Kwa hiyo hamna sehemu ambayo mlizidiwa?
Unaona kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 muda wote sisi ndo tumekosa magoli mangapi?
Mlioyakosa nyie?
Yote angeingia ile tayari wale walikuwa na 10 sasa hivi. Kwa hiyo utaona jinsi gani sisi tulikuwa tuko vizuri kuzidi wao. Wametumia ile sabu zetu zile na wao wametumia hapo hapo.
Walikuwa wanasema mmetumia nguvu nyingi sana.
Sasa nguvu nyingi, si umeona watu wote ambao tumetoka, wale walioingia wenzetu walikuwa hawajawaka, kwa hiyo wametumia ule udhaifu wa kutokuwaka. Hapo hapo wamerudisha magoli, lakini usiseme wametuzidi. Sababu golini kwetu wamefika tu pale watu kibao walipotoka, wale walioingia walikuwa hawajawaka, beki alikuwa hamna kwanza, mabeki wote wametoka. Walikuwa wanacheza mabeki mmoja winga yule Mkele beki.
Sawa.
Kichuya, huu ni msimu wa pili wa Wape Tabasamu. Hii unaona inaenda kuamsha ari kiasi gani kwa vijana ambao wanawatazama nyie kama nyota ambao mnawakilisha vyema mkoa wa Morogoro?
Ni jambo kubwa sana hata tunavyocheza vijana wengi wanakuja na wengi wanahamasika na kile ambacho tunachokifanya. Yaani hapo tayari kuna yule ambaye mwenye kujua nini anakitaka. Sababu kuna wengine kila mtu ana fani yake. Ila wale wachezaji wa mpira sasa wanakuwa wana, na mimi siku moja nije nikae hivyo watu wawe kibao wana kama hivi, hiyo ndio inakuwa. Hata mimi ilitokeaga hivyo. Kipindi hicho ilikuwa Mtibwa ikicheza Morogoro hapo, nipo nilikuwa naokota boli. Kwa hiyo nikahamasika, nilikuwa na ndoto, nikasema siku moja na mimi niwe napiga mashuti, wengine wanafanyaje? Wanaokota. Nikasimamia ndoto zangu. Kwa hiyo hata mtu naye mwenye ndoto zake, hichi ambacho tunachokifanya, endelee kupigania ndoto zake, atafika kule ambapo sisi tulipofika. Wengine inawezekana bahati tu, kuna wengine wanajua kuliko sisi.
Sawa sawa. Chuya, kocha ulikuwa unatuambia kuhusu kocha hapo. Kocha anasema kwa upande wake leo hamkuwa sawa kabisa na mmemkera. Na anasema msimu unaofuata atakuwa timu Kibwana. Na tutegemee kuhama, labda pia za ndani kabisa kocha mmemfanya nini leo?
Sasa makocha si wanatimuliwa kila muda. Wewe huwezi jua, labda leo tumemtimua baada ya zile goli kurudi. Yote yanawezekana.
Anasema mmemharibia timu kabisa.
Sasa yeye mawili kama anahamia huko yeye aende, tunampa nyingi.
Lakini msimu wa 2022-2023 kwa upande wako kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara unauzungumziaje kama mchezaji?
Namshukuru Mungu kwanza pia kumaliza salama ligi bila injury, bila chochote kijatokea. Kwa hiyo mimi kwangu ulikuwa mzuri kwa sababu kile ambacho nilichokifanya ndio ambacho Mungu amenipangia kukifanya. Kwa hiyo nashukuru sana yani kwa namna moja ama nyingine.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?